Kwa jina ninaitwa Missionary Julius Mwanakatwe. Mwaka 2012 nilitumwa na kanisa la Mwanza mjini chini ya askofu mstaafu Askofu Batenzi kwa ajili ya kuanzisha kazi za kimisheni huku wilaya ya Nyasa Mbamba Bay, na niliweza kuanza kazi mahali hapa. Tunashukuru Mungu ameendelea kutusaidia kuanza kazi. Changamoto ambayo ipo kwa wilaya yetu ya Nyasa ni kwamba ushirikina ni kama kitu cha kawaida, na wakati mwingine unaweza kukuta watu wako ziwani, na wakiwa wako ziwani, maana hapa hakuna soko. Soko rasmi ni ziwani, ndipo boti huwa zinaleta samaki na dagaa. Kwa hiyo muda ule unaposubiria boti kununua samaki na dagaa, huwa kuna hali hata ya kutambiana. Kuna wakati mwingine inawezekana mtu akaua mtoto wake kwa ushirikina, wakawa wamekula nyama, na baada ya kula nyama usipotoa na wewe wa kwako, tayari unaanza kudaiwa hadharani. Ni jambo ambalo linafanyika kwa hadharani, kudaiana hadharani, na ni changamoto kubwa, sababu nakumbuka kuna Mkristo wetu mmoja wakati ndio tumeanza hapa alikuwa aliokoka. Huyo ndugu yeye alikuwa ni mchawi, ni miongoni mwa wachawi saba ambao ndio waliokuwa wakiongoza hapa, na niliweza kuzungumza naye, na baada ya hapo akatoa vitu vya uchawi, akawa amenielekeza vitu ambavyo anatumia kutumia kwenye radi na uchawi mwingine. Na baadaye huyu mzee alikuja akafariki tu kwa magonjwa ya kawaida, na baada ya mazishi wachawi walienda kujaribu kwenda kufukua mwili wake ili waweze kula nyama, kwa sababu alikuwa hajatoa mtu yeyote wa kuweza kula nyama. Kilichofanyika, walipoenda baada ya mazishi, wakaenda kufukua kwa njia ya kishirikina, wakakuta mifupa, na kesho yake wakampigia binti yake simu kwamba baba yenu lazima alipe kwa sababu alikuwa hajalipa, tumeenda tumekuta mifupa. Kwa wastani, kwa mtumishi wa Mungu unapokuwa mahali huku na wewe na familia yako mnatakiwa mkae vizuri. Ninakumbuka siku moja nilikuwa ninatoa gari nyumbani, ninarudisha gari reverse, na wakati huo binti yangu alikuwa amesimama tu pembeni, tairi ikapanda juu ya mguu wa binti yangu. Baada ya hapo akaniambia, babu, umenikanyaga. Binti yangu anaitwa Hida akasema umenikanyaga. Nikatelemka, nikaondoa gari. Baada ya hapo nikatelemka, nikakamata mguu nikamwombea na akawa yuko vizuri. Kwa wastani unapokuwepo huku wewe mtumishi wa Mungu unatakiwa uwe imara, wewe pamoja na familia yako. Ni matukio mengi ambayo yameweza kunikuta kama mtumishi, hasa kwa kutumiwa nguvu za giza, lakini bado Mungu ameendelea kunishindia, nimeendelea kusimama. Na kumekuwa na changamoto nyingi huku. Kuna wakati mwingine kuna sehemu moja inaitwa ni kuvuka kijiji cha Kwambe, nako pia shule nzima watoto wamelogwa na wanaanguka shule nzima, na kunaitwa Ng'ombo. Na baada ya hapo nilikwenda pale, lakini kwa sababu ya ushirikina, kabla sijafika gari yangu ikaharibika, nikaagiza spare ya Mbinga, gari iliyobeba spare nayo ikaharibika. Na baada ya hapo jioni sijafika kwenye eneo la tukio huko kijijini, nikaambiwa watoto wote wanakimbia maporini. Nikawaambia kwamba wawaeleze wazazi wakamate watoto wafungie wote darasani. Na baada ya hapo usiku kama saa 3 nikawa nimefika mahali kule, na nilipofika mahali pale nikaingia, nikafika pale nikafanya huduma, nikaomba na mahali pale pakawa wanafunzi wakawa wamefunguliwa. Changamoto ya huku watu wanaamini sana waganga wa kienyeji, inapotokea ushirikina wanaagiza waganga wa kienyeji. Na hata huko Ng'ombo nilipoenda walikuwa wametoa shilingi 600,000 kijiji ili waweze kusaidiwa, lakini hawakusaidiwa. Nilipotakiwa kutaja gharama za maombezi, nikawaambia nitakwenda kwa usafiri wangu na nitakula chakula changu. Nilienda kuwahubiria bure, kwa sababu niliwaambia kwamba Mungu amenipa kipawa hiki bure na mimi natakiwa nitoe bure. Kwa hiyo kwa mtumishi wa Mungu unatakiwa kujitoa kwa kazi ya Mungu. Kwa huku unatakiwa ufanye kazi ya Mungu kwa kujitoa. Bila kujitoa na bila kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu na kuwa muombaji, hauwezi kuishi mazingira haya ya Nyasa kumtumikia Mungu sana. Kama utaweza uwe Mpentekoste ambaye unafanya dhambi na huku wewe ni Mpentekoste, hapo unaweza kudumu kuishi. Lakini kama utakuwa unajichanganya, hujasema sehemu yoyote, inaweza kukugharimu katika maisha yako. Kuna binti aliweza kurogwa na akawa akiingia kwenye nyumba zinawaka moto. Kila nyumba aliyoingia ilikuwa inawaka moto, na akiwa Mbeya ziliwaka nyumba 7, Na baadaye akaletwa Kwambe Mbamba Bay Nyasa kwa ajili ya kusaidia na waganga wa huku, nako zikawa zimewaka nyumba tatu, na Mungu akawa amenielekeza kwamba nikamchukua binti. Nilimchukua, nimekaa naye Mbamba Bay na ameendelea na masomo na sasa yuko kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Mbamba Bay. Na mahali kule Kwambe kwa sasa tumeshaanzisha kazi ya Mungu. Kijiji kingine ni Mtipwili, nako kuna binti alikuwa anaingia form 5 akawa amerogwa, ameparalyze, na baada ya maombezi akawa amepona, na hapo tumeweza kuanzisha kazi, na kwa sasa hivi yuko mwaka wa kwanza chuo kikuu kule Morogoro. Mahali pengine pia ni Lundo, nako tumeanza kazi mahali ambapo kuna wakati wa wapangaji, mpangaji mmoja alifariki na alikuwa mfanyabiashara wa kuuza samaki, na baada ya mazishi kesho yake usiku akawa ameenda kuwauzia wapangaji wenzake samaki na wakawa wamehama wapangaji wote, na hapo tumeshakabidhiwa hiyo nyumba na tumeanza kazi na tuna watu watano mahali hapo. Kanisa la Kwambe tuna watu 20, Mtipwili nako tuna watu 20. Tuna kazi nyingine tena watu 10 Liuli, na hapa Mbamba Bay tuna watu 30. Tunamshukuru Mungu ametusaidia kuendelea kuwepo kufanya kazi mahali huku. Nafanya kazi kwa imani, tunafanya kazi kwa imani kwa sababu kuna changamoto kubwa sana ya ushirikina. Hata mimi nimeendelea kuishi tu kwa sababu ni Mungu. Ninakumbuka siku moja nikiwa nimetoka Mbamba Bay ninakwenda Songea nikiwa na gari yangu, kukawa na uvamizi wa nguvu ya giza kwenye gari yangu, na watoto wangu wakaniambia, "Baba, tunasikia harufu ya moto." Nikaambia ngojeni nipate mahali pa kupaki, na nilipopaki gari yangu na kwenda kusimama, nilipofungua siti za nyuma nikakuta siti za nyuma zimeshawaka moto na zimezimika, na alama ile ya moto kwenye siti bado ipo. Kwa Mungu akawa ametusaidia kutuvusha na janga hili la washirikina kutaka kulipua gari yetu kwa njia ya kishirikina. Mungu ametusaidia kwa mengi. Unapokuja kufanya kazi wilaya hii ya Nyasa, wito wangu kwa mtu wa kanisa lolote la Kipentekoste, unatakiwa uje kufanya kazi ya Mungu kwa kumtegemea Mungu, lakini kama utakuja hauko na Mungu, ni uwezi kufanya kazi ya Mungu. Ni nzuri tu kaahirisha, kwa sababu huku uchawi ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho sio siri kwa wakazi wa huku. Mtu kuwa mchawi ni kama sifa fulani. Kwa hiyo nimeishi kwa maisha hayo, nimekutana mazingira mengi, lakini bado Mungu ameweza kunisaidia. Karibu hapa Mbamba Bay kuna mlima mmoja unaitwa mlima wa Mbamba, ambao mlima Mbamba, na huo mlima ni mlima ambao unafanzia matambiko, na pia nako watu huwa wanakwenda kutambika wanapokuwa na changamoto zao kwa watu wasiookoka. Nako kwenye mlima huo pia niliweza kupanda siku moja, Mungu aliniambia nifike kwenye ule mlima kwa sababu kulikuwa na chui ambaye alikuwa akisumbua maeneo haya ya Mbamba Bay, chui wa kichawi. Watu wa nyama walijaribu kumuua, walishindwa, na nilipoenda nikafanya maombi na shida hiyo ya chui ikawa imepotea. Kwa hiyo huku kufanya kazi ya Mungu huku nataka kufanya kazi ya Mungu kwa njia ya imani, kwa sababu ushirikina upo kwa viwango vya hali ya juu sana. Wito wangu kwa makanisa yote ni kwamba tunawaalika, kwa sababu kuna maeneo mengine hakuna makanisa ya Kipentekoste kabisa.